Siku ya kwanza Yomi kuja kufanya interview ndo alimkuta huyu bibia kwa hii office. Oh, alikuwa mzuri mashara. Yomi alikuwa na full package ya document pamoja na project, akamkabidhi bibia, na bibia baada ya kuona hizi project, we project za huyu jamaa ni nongwa. Huyu jamaa ana deserve kabisa kuwa hapa kazini, na jamaa ndio kwa mara ya kwanza leo anakuja kupata kazi. Akaona oh, sasa hivi mimi sio jobless tena, sasa hivi mimi sio kushindia miogo tena, sasa hivi mimi sio kukaa kijiweni bila kazi tena. Sasa hivi wale wanangu wa mtaani kwa heri, kwa sababu tayari nimeshapata kazi ujue. Hizi zilikuwa ni habari ambazo alikuwa anamwambia jamaa yake baada ya kurudi nyumbani akiwa tayari ameshapata kazi kwa ile office. Haya mzee, Yomi siku yake ya kwanza kazini ikaanza, na jamaa anachapa kazi mpaka sio kawaida, lakini akimtazama huu bosi wake, mbona bosi wangu mzuri hivyo? Mimi nikifurugonesa nikamwambia nampenda ujue, afu yeye mwenyewe tu anachekacheka na mimi kila saa. Afu mimi mwenyewe sina hata mpenzi, afu nikimtazama huyu ndio bosi wangu, yani mbona huyu, mwambieni bana, ananitafuta lawama mie. Yote haya yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa anamwambia rafiki yake baada ya kuwa amerudi kutokea kazini, na huyu rafiki yake alimwambia, lakini mwisho wa siku yule ni bosi wako, usije ukajaribu kuthubutu kumwambia unampenda, kwa sababu kinaweza kikauta nyasi na ukakosa kazi. Jitazame mwanangu, maisha haya. Huu ndio ulikuwa ushauri wa rafiki yake. Sasa siku moja akiwa anatoka kazini kuelekea nyumbani, huyo bosi wake ndio alimuona Yomi na anamuuliza, vipi, una usafiri? Anasema hapana, sina hata usafiri. Bibi akasema kwa nini tusiongozane pamoja kati yangu mimi na wewe tukapande gari yangu kwa pamoja? Jamaa akaona kwa nini hapana, ngoja nijiunge naye huyu bosi wangu. Basi kweli bana, siku hiyo jamaa akaenda mpaka nyumbani kwa bosi wake mzuri kinoma. Lakini baada ya Yomi kufika nyumbani kwa huyu bosi, huyu mwanamke, mara ghafla, hebu njoo huku juu, njoo huku juu nikuoneshe kitu, njoo huku juu chumbani kwangu, nataka nikuoneshe kitu hata hujaiona ujue. Yomi aliwaza na kuwazua, lakini akaona ngoja niende, huu ndio bosi wangu tena, nikigoma pengine naweza nikafukuzwa kazi. Kweli ikabidi apandishe upande wa juu kwa bosi wake chumbani. Mara wakaanza ile michezo michezo michezo, mara ghafla mchezo mkubwa ukafanyika, na baada ya mchezo jamaa akashangaa na kuja kupewa kiburunguti cha hela kama zote. Lakini mbona yeye ananigia pesa nyingi kiasi hiki? Ina maana ananitumia mimi kama kijana au kwa nini ananifanyia hivi? Haya ni maswali ambayo Yomi alikuwa akijiuliza, kwa sababu yeye alikuwa tayari kashampenda huyu bosi wake. Sasa kwa nini ananigia pesa nyingi hivi wakati mimi ndo nimempenda yeye? Kwa nini? Au anataka kunitumia mimi kama kijana? Kwa nini ananifanyia hivi huyu boss? Kwa nini? Mbona mimi simuelewi naye? Lakini bosi akamwambia, wewe chukua tu basi, usiogope. Kwa kile ambacho umefanyia hapa nimepata buruda, nimeburudika na imekuwa barida. Wewe chukua tu hela hata usiogope. Jamaa akaona hapana, afu sasa kwa nini nifanige hii hela nyingi kiasi hiki tu kwa hiki ambacho nimemfanyia? Bibi akamwambia, we kamata hizi pesa usiogope. Mwanetu akaona, we mimi naogopa, wewe uogopi? Aligoma kuzipokea zile pesa na fasta fasta akarudi nyumbani kumwelezea yule mwanae kile ambacho kimetokea kwa bosi wake leo. Na jamaa yake anamwambia, ungebeba zile pesa unakwama wapi? Watu kama nyie washakufaga zamani. Da, basi ndio hivyo tena. Jamaa akaendelea kwenda kazini, uchapakazi wake ukaendelea kuwa mkubwa na mahusiano yake na bosi yakawa makubwa, na mara ghafla mahusiano ndo yakawa hayo tena. Hawana hata mwezi kwenye mahusiano, mara ghafla wakatangaza ndoa, wakabishana pete, wakaanza kuishi pamoja kati ya boss pamoja na mfanyikazi wake. Lakini hawa mbona mapema hivi, hata tabia hawajajuana ujue, na ndio tayari wameshafunga ndoa, wanaishi kwa pamoja. Na hawakukaa kimya, firimbi walipuliza kuita ndege waje washuhudie jinsi ambavyo mapenzi yao yanavyoshamiri kila siku. Mara ghafla ukatokea ugomvi mkubwa kati yao, na kupendana kote kule na kuelewana kote kule kukazima kama mshumaa. Kisa kikatanda, hakuna kuelewana tena ndani kwenye ndoa, japo bado alikuwa akiendelea kuishi pamoja. Sasa siku moja huyu Yomi akati akifanya mazoezi alikuja kukutana na moja kati ya bibia anaitwa Nancy. Oh, alikuwa ni bibia mzuri unajua. Akaanza kutengeneza ukaribu karibu naye, lakini akiwa bado ana mahusiano na yule bosi wake, na huku tayari kashatengeneza ukaribu karibu na huyu bibia mwingine wa kumuita Nancy ambaye huwa anakutana naye huku kwenye mazoezi. Hasa na ndio ghafla ukaribu ukawa mkubwa kati ya Nancy pamoja na Yomi, na kule kwa mpenzi wake tena maelewano yamesharudi. Kitatokea nini kwenye huu mzigo wa filamu? Mimi najua una hamu ya kutazama hilo dude, nikwambie tu tayari inapatikana kwa Kim_movies online. Beba namba hapo chini kuwatembelea ili ukamata hii filamu kwa malipo kidogo tu. Lakini basi big time na big up pia kwa wewe ambao ulikuwa unaitazama kupitia Robotingwa TV. Basi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare na kuturn on notification ili tu video mpya zitakavyoingia uwe wa kwanza kuzitazama.